The only other source of income for residents in Turkana County has been livestock keeping. But right now, people around the area have indulged themselves in crop growing. Let's join our reporter Purity Nelima.
An effort to end poverty and the long-lasting insecurity in the Kerio Valley Belt has affected residents for over 14,000 farmers in Turkana County are gradually altering their way of their life by giving up raising livestock and converting their dry land into a factor of production.
Yeah.
Kwa majina naitwa Kalinganyang Lokunia Awaton. Mimi ni mkulima wa Elelia. Tunashukuru NIA kwa vyovyote ile walitufanyia, walitutengenezea milango, daraja ya kupitia katikati ya mashamba na shamba yenyewe, kwa sababu shamba letu tulianza na ile ya mikono ilikuwa kwata eka, lakini juzi wakati NIA ilikuja waliweza kutuongezea.
11,000 farmers are receiving assistance from the National Irrigation Authority, benefiting from the local irrigation scheme, which is situated on 2,560 acres of land. Some of the crops here includes green grams, beans, maize, sorghum and watermelon.
Anajaribu sisi saa hizi, anapatia sisi damu, akisimamisha maji, saa ile maji anakuja kwa hii turu, alafu hiyo maji ana damu anafungulia, alafu sisi napanda naye, kwa sababu hiyo maji atasaidia sisi.
Sababu wale wafugaji waliponyang'anywa mifugo hawakuwa na vyakula, hawakuwa na vile watapeleka watoto wao shule. Walipopata hiyo pesa ambazo walipata kwa kuuza, kwa sababu kulikuwa na linkages ya market.
Hapo awali tulikuwa ufugaji tu peke yake. Saa hizi tumeingia mambo ya biashara pia. So biashara ukulima sisi tumejua kupitia hii chakula tunapata, tunauza na tunaweka hiyo pesa, tunabadilisha, tunaweka, tunanunua chakula ya kuuza.
Another irrigation system, Katilu Irrigation, serves around 3,000 farmers using water from River Turkwel. The scheme, which is situated in the southern portion of Turkana and sits on 1,000 acre land, is another source of assistance for the residents who were previously only able to afford 3 meals per day, send their children to school and support their families.
Alafu pia changamoto nyingine imekuwa ni mambo ya wizi. Wizi umekuwa kwa sababu hii ni area ya njaa, hii ni sehemu ya njaa. So kuna wakulima wanajitokeza kufanya kazi kwa bidii, lakini kuna wale pia wako na kazi yao ni kungoja usiku ikifika, wanaingia kwa mashamba, wanavuna chakula. Hawavuni chakula kwa mahindi ya kwenda kuiba, ya kwenda kuuza, I mean, wanavuna chakula pia kwenda kula.
Beneficiaries are urging the locals in this community to likewise give up the raising cattle in order to reduce poverty and provide for their families, which is brought by cattle rustling activities along Kerio Valley. For Tandao News Look at 1 p.m., I'm Purity Nelima.